Nitapenda hapa niwakumbushe ndugu waandishi, mnakumbuka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na mkuu wa mkoa wa Manyara wakati huo akiwa ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Arumeru ndugu Mnyeti, walitukana wabunge. Hamkumuona spika kwenda kwenye press conference na kuwaita kwa pingu, bali wabunge tulikwenda ndani ya bunge tukasimama kwamba mtu huyu amefanya contempt apelekwe kwenye kamati ya maadili, na ndivyo tulifanya hivyo kwa Paul Makonda, ndivyo tulifanya hivyo kwa bwana Mnyeti, jina lake la kwanza mimi sijui, Alexander Mnyeti. IWEJE leo kwa mtu ambaye ana ofisi ya kikatiba yenye kinga za kikatiba aitwe kama mbwa na spika wa bunge? Mtu ambaye hata rais hana mamlaka ya kumuondoa aitwe kama mbwa koko, wakati watu ambao wanaweza wakaondolewa wakati wowote kama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya waliitwa kwa mujibu wa sheria ya resolution ya bunge. Na haya ndio mambo ambayo tunataka mahakama iende ikatuambie. Sheria inataka resolution ya bunge. Spika kafanya press conference, ametuhumu na amehukumu. Sababu anaposema na asipokuja atakuja kwa pingu, maana yake ni kwamba ameshahukumu kwamba huyu mtu hatakuja, kwa hiyo atapeleka pingu. Ni mambo ambayo Watanzania hatupaswi kuya entertain kabisa.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.